Watu saba, mmoja wao akiwa mtoto mdogo, walikufa papa hapa wakati basi walilokuwa wakisafiria lilikosa mwelekeo takriban mita 30 kutoka barabara na likatumbukia kwenye shimo hili. Wengine wawili walikufa wakipokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mariakani na wengine wawili wakafa wakipokea matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, Coast General Hospital. Jumla ya manusura 23 wangali wamelazwa hospitalini Coast General, baadhi yao wakiwa hali mahututi. Wengine 18 wamelazwa hospitalini Mariakani huku wakilemewa na maumivu, huzuni ya maisha yao kulemazwa na kuumbuliwa upya. Vidole vya lawama wanayevielekeza kwa wadau wasiotii kanuni za barabara.
Hii gari kumbe ilikuwa ni mbovu na imetoka Mombasa, sijui ni Mwembe Tayari. Basi kama gari ni mbovu na imeanza huko kutembea mpaka imefika huku, si ningepatikana tu kwa barabara ikashikwa.
Lilianza matatizo hasa likiwa liko kabla halijafika Mazera, mahali kunaitwa Mzungu wa Nguruwe, likachokorwa chokorwa, kuna watu ni mafundi hapo ndani.
Kulingana na mkuu wa polisi Kaloleni Beatrice Gashogo, gari lilikosa mwelekeo likiwa katika mteremko, nazo breki zikawa legevu. Baadhi ya manusura nao wanadai basi hili lilikuwa geni na lilikuwa likisafiri katika barabara hiyo kwa mara ya kwanza. Usimamizi wa hospitali ya wilaya Mariakani umeelezea changamoto kuu kuwajibikia fika majanga ya dharura kama haya, kwani hospitali hiyo huwa na daktari mmoja pekee kwa zamu na wauguzi ni 37 wanaogawa katika idara mbalimbali za hospitali. Isitoshe, vifaa havipo vya kuhudumia aina mbalimbali za majeraha. John Juma, KTN, Mombasa.